Ujambo mtazamaji wangu na karibu ili tuchanganue maswala mbalimbali, lakini leo hii ningependa tuchanganue kuhusu swala la kanisa kuharibiwa jina. Manake humu nchini katika siku za punde pamekuwepo na tuhuma mbalimbali na shutuma mbalimbali kwa kanisa kwamba huenda kuna wachungaji wengi sana nchini ambao wanafunza mafunzo ambayo ni mafunzo ambayo yanaaminika kuwa si mafunzo ya kweli. Na ni kisa ambacho kimesababishwa na mchungaji mmoja kule, ama niseme ni wachungaji kutoka kule Kilifi, akiwemo mchungaji mmoja ambaye ametambulika sana ulimwenguni, si Kenya peke yake, ila katika mataifa, ambaye ni mchungaji Mackenzie. Amejulikana kutokana na si mazuri, lakini amejulikana kutokana na yale mabaya ambayo yanaenezwa katika vyombo vya habari. Amejulikana kwa mambo ambayo si mazuri katika vyombo vya habari hadi vya kimataifa. Ni mchungaji ambaye ameonekana kuja na mafunzo ambayo ni tofauti kidogo na mafunzo ambayo yako kwenye Biblia. Manake hivi majuzi ameelezea wafuasi wake ama waumini wake kwamba Yesu Kristo anarejea tena na kwamba ulimwengu unaisha. Na inaaminika kwamba katika mafunzo yake alikuwa anawafunza wale waumini ambao wanashiriki katika kanisa lake waweze kuuza mali yao ili walete mbele zake, wampe, wamkabidhi, manake ulimwengu unaisha. Na kwa hivyo aliwaamuru wafuasi wake wafunge na kuomba, wakeshe katika kuomba. Na hivyo ikasababisha maafa, manake najua hilo unalielewa zaidi, ikasababisha maafa. Na kwa hivyo swala ambalo zaidi nalizamia siku hii ya leo ni kwamba, je, unadhani kwamba ni nini ambayo husababisha Wakristo kudanganywa? Ni nini ambayo husababisha waumini kudanganywa na kujipata katika njia panda na wengine hata kupoteza uhai kama wale ambao wamepoteza uhai kule Kilifi? Na inaaminika kwamba kati ya wale ambao wamefariki hawatoki katika eneo moja, hawatoki Kilifi pekee. Wengine wanatoka magharibi mwa Kenya, kaskazini, kusini na mashariki ya Kenya. Kwa hivyo kumaanisha kwamba alikuwa ni kiongozi ama ni mhubiri ambaye alikuwa amejulikana sana nchini, na hivyo alivutia sana watu kutoka sehemu mbalimbali, ila mafunzo yake hayakuwa yameangaziwa kwa undani zaidi. Na pia inajulikana kwamba ama inasemekana kwamba mchungaji Mackenzie hakuwa na spiritual father. Sema kwa Kiswahili tunamuita kwamba hakuwa na baba wa kiroho, kutokana kwamba ministry yake ama kutokana na huduma yake ilikuwa inajisimamia peke yake, ilikuwa independent na hakukuwa na baba wa kiroho ambaye angeenda amweleze hili na hili ndio linanikumba na pengine kuwa accountable kwa huyo mtu. Na hivyo ndio swala ambalo hasa wanasema kwamba ni swala ambalo ni moja ambalo linachangia kwamba mhubiri kuwapotosha waumini. Swala la pili ambalo husababisha mhubiri kuwapotosha waumini ni kwamba waumini wanapuuza kusoma neno ama wanapuuza kujua neno. Maanake ukielewa Biblia hauwezi danganywa kwamba hili liko kwenye Biblia na halipo. Lakini utadanganywa tu kwa sababu hauelewi. Cha tatu, waumini hudanganywa kwa sababu hawajui majira ni yepi ambayo tunaishi. Hawajui majira ambayo tunaishi. Na hivyo ndio vitu ambavyo wasaa vinasababisha mtu unapata maanake hajaelewa ni kwamba ni majira yepi ambayo tunaishi na yale ambayo yamesemwa katika Biblia kuhusiana na siku ya mwisho ama siku ya kiyama ambayo tulifunzwa inaitwa eschatology wakati ule tukiwa shule ya msingi, kwamba ni siku ambayo inaaminika kwamba itakuwa ni siku ya mwisho, siku ya kiyama. Katika eschatology ama siku ya mwisho ni kwamba patakuwepo na mafunzo ambayo ni potovu. Wengi watajitokeza na kujifanya kwamba wao ndio waokozi wa ulimwengu. Maanake tukiangalia swala hili si kwamba Paul Mackenzie ndio mchungaji wa kwanza ambaye tumeona likitokea kama hilo. Kuna wachungaji wengine pia ambao wamewapotosha Wakenya kwa njia moja au nyingine, ama wamewapotosha waumini kwa njia moja au nyingine. Tukimwangalia kwamba kuna yule ambaye aliaminika kwamba anaitwa Jehovah Wanyonyi, ambaye yeye mwenyewe Jehovah Wanyonyi anatokea upande wa magharibi kule katika eneo fulani linaitwa Chemororoch. Alikuwa anaamini kwamba yeye anasema kwamba yeye ni Mungu na atahukumu ulimwengu. Na katika yale mahojiano ambayo amefanyiwa na wanahabari hapa na pale, alikuwa anasema kwamba yeye atahukumu ulimwengu, hadi kuna mahali ambapo alikuwa anatoa upanga ambao ni mkali, anasema kwamba atahukumu ulimwengu kupitia upanga huo. Wa pili ambaye pia akachipuka kutoka magharibi mwa Kenya, lakini kaunti ya Bungoma pale Tongaren, ambaye anaitwa alikuwa anatambulika kama Yesu wa Tongaren. Pia anajitambulisha kwamba yeye pia anasema kwamba yeye ndio Yesu na kwamba yeye ndiye atakuja kuokoa ulimwengu, na anasema atahukumu ulimwengu.
Kwa hivyo anasema kwamba amekuja mara ya pili tayari, tusisubiri Yesu mwingine, kwamba hayo ndio mafunzo potovu ambayo tunayapata kutoka kwa waumini hasa katika dini yetu, katika dini ya Kikristo. Na Paul Mackenzie ambaye pia ni mchungaji ambaye amekuwepo kwa muda mrefu, anasema kwamba amehubiri kwa miaka mingi sana, ila mara ya mwisho kanisa lake lilifungwa mwaka 2019, na akawaambia waumini wake waende kwenye pango pale, kwenye cave, waanze kuomba kwamba ulimwengu, dunia inaisha, na kwamba mafunzo yanafunzwa. Watu wengi wanapotezwa kwa sababu wengi wanamfuata mtu, hawafuati neno. Iwapo Mkristo ama dini yoyote ile, iwapo utafuata neno ama maandiko hautapotezwa, lakini iwapo utafuata mtu mwenyewe, mfuasi wa mtu fulani, kwa hivyo utajipata kwamba umepotea katika njia moja au nyingine. Kwa hivyo ndio vitu ambavyo vimesababisha Wakristo wengi kupotea, na hili linatokana na swala ambalo mchungaji huyo Paul Mackenzie hajawapoteza watu watatu, watu ambao kufikia sasa hivi mili ambayo imefukuliwa ni karibia 100. Kwa hivyo kumaanisha kwamba ni watu wengi ambao wamemfuata yeye, na pia kuna wale wachungaji wengine ambao wamo humu nchini ambao pia wanawapotosha wananchi. Ila kuna siku ambapo yao pia itatibuka, itajulikana. Kuna wakati ambapo makala yalifanywa na mwanahabari mmoja ambapo alikuwa anazungumzia kuhusu jinsi walivyokuwa, kuna mchungaji mmoja alikuwa akiwahadaa waumini na akipanga, akiwahadaa waumini kwa miujiza ambayo si ya kweli, kwamba tayari ashapanga na mtu na miujiza yenyewe anaileta kanisani, kwamba anaifanya kuonyesha kwamba kweli ni miujiza ya kweli, watu wanatoa hela na vitu kama hivyo, maana yake wanataka miujiza. Mwisho wa siku alikuwa ni mchungaji ambaye anapanga miujiza, na hilo ndio lilibainika baada ya habari za utafiti na uchunguzi zilipofanywa. Pengine mimi pia ningependa kukuuliza wewe, je, unadhani kwamba ni kitu kipi ambacho husababisha waumini kudanganywa ama waumini kukubali kupotoshwa katika njia za Mwenyezi Mungu? Salia na Mwenyezi Mungu. Naitwa Wilberforce Wanyonyi. Asante kwa kunisikiliza.